Habari kwa asubuhi ya leo, mataifa ya magharibi ikiwemo Marekani waendelea kuishinikiza upinzani nchini Venezuela kuongoza katika kipindi cha mpito. Mgomo wa wauguzi hospitali za umma nchini Kenya leo umeingia siku ya pili na kukataa meza ya majadiliano, huku kaunti zingine zikitarajiwa kujiunga na mgomo huo hivi karibuni. BBC imeanza mchakato wa kumpata mshindi wa mara tano wa tuzo ya BBC World News Komla Dumor, na hapo baadaye
Taarifa ya habari kutoka BBC. Katika muhtasari, yamkini watu 6 wameuawa katika misururu kadhaa ya mashambulio ya mabomu nchini Pakistan.
Mahaba ya redio na ushabiki wa kituo cha matangazo ni burudani tosha mkoani Njombe. Amka na BBC. Pamoja na mahaba ya redio tutakwenda Nigeria kule tutazame mababa ubatizo, alafu tutaenda Burundi. Kwa sasa tuelekee kwake Shadrack Mwansasu viwanjani, tafadhali. Ama kwa hakika duniani kuna vipaji maalum. Huko mkoani Njombe, kusini magharibi mwa Tanzania, kijana Nakoleli ambaye ni shabiki na nguli wa kusikiliza BBC katika ofisi yake ya biashara anazofanya biashara ndogo ndogo, ameandika tangazo la watu kufika kusikiliza matangazo ya BBC, na wakati fulani yeye mwenyewe huigiza kama mtangazaji wa BBC, hatua ambayo huwavutia wengi kufika hapo na kuomba kusikiliza matangazo hayo. Leonard Mubali alikutana na Nakoleli ambaye kwa kumkaribisha anaanza kumsomea taarifa ya habari.
Taarifa kamili ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Msomaji ni Nakoleli Hongoli.
Nipo mkoani Njombe mjini katikati, nakutana na mtu ambaye naweza kusema yeye ni mlevi ama shabiki nguli wa matangazo ya BBC. Hakuanza leo na si kusikiliza tu, bali amejiwekea utaratibu wa kuweza kurekodi matangazo hayo. Huyu ni Nakoleli Hongoli, ana sehemu yake ambapo kuna biashara ndogo ndogo zinaendelea, yeye pia na shughuli zake kifanya hapa. Bwana, habari yako?
Nzuri kabisa, nzuri kabisa.
Hongera sana kuwa msikilizaji wetu nguli wa BBC na kufikia hatua ya kufungua hifadhi ya matangazo yetu maalum.
Nimeanza kuhifadhi rasmi kuanzia mwaka 2014 mwishoni. Kwa hiyo nimetegeshia kuanzia saa 12 kamili ile lazima niweze kurekodi kipindi, alafu kuna mida ya saa 5 ile pia dakika 7 zile BBC, kuna saa 11 na rekodi pia BBC dakika 7, kisha baada ya hapo tuonane Dira ya Dunia saa 12 na nusu.
Akiba ya matangazo ambayo umeyahifadhi matangazo ya BBC ni kuanzia mwaka gani?
Ni kuanzia mwaka 2014 mwishoni.
Tuanze kusikia baadhi ya akiba. Naona una simu yako hapa, ni maalum hii.
Tukianza na tangazo la mwisho kabisa ni hili la mwezi huu la tarehe 31 mwezi wa kwanza.
Ni saa 12 kamili saa za Afrika Mashariki, sawa na saa 11 kamili Afrika ya Kati. Hujambo, leo ni Alhamisi tarehe 31 mwezi Januari mwaka 2019. Mimi ni Lizi Masinga, karibu katika Amka na BBC.
Dira ya Dunia pia zipo.
Tundu Lissu wa chama cha upinzani Chadema nchini Tanzania asema atawania urais mwaka 2020.
Leo hii nimekualika pale studio.
Hali ingeweza kuwa hivi. Hivi sasa ni saa 5 kamili saa za Afrika Mashariki. Taarifa ya habari kutoka BBC. Katika muhtasari, yamkini watu 6 wameuawa katika misururu kadhaa ya mashambulio ya mabomu nchini Pakistan. Taarifa kamili ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Msomaji ni Nakoleli Hongoli.
Kwa majina naitwa Alan Malcolm Honda. Kwa ufupi naweza nikamzungumzia kijana huyu kwamba namfahamu kwa muda mrefu kidogo. Kwa hiyo ninamjua uwezo wake haujaanzia ukubwani tu.
Ulevi wake mkubwa ni kwenye BBC. Ukiwa unahitaji habari yoyote ile unaipata kwa Nako. Mi binafsi nilikuwa ninaomba ikiwezekana apewe sapota kwa sababu ameweka nia.
Kwa jina anaitwa Mwalimu Frenki Kamanga. Kwa hiyo ni kijana ambaye naweza sema ana kipaji, na sisi katika mkoa wa Njombe hapa mjini tunajivunia.
Mwalimu Frank anahitimisha taarifa ya Leonard Mubali na kijana Nako na ulevi wake. Naam, uraibu kwa namna nyingi, mashallah. Asante Nako, na niseme tu kwamba matangazo ya Amka na BBC kwa leo hapa sehemu ya kwanza nafikia tamati.
Hivi sasa ni saa 11 kamili saa za Afrika Mashariki. Taarifa ya habari kutoka BBC. Katika muhtasari, kamanda mkuu wa zamani wa jeshi la Bosnia Jenerali Ratko Mladic amehukumiwa maisha jela. Watu 9 wamefariki kupitia ajali ya boti nchini Colombia, Na mwanafizikia maarufu duniani Profesa Stephen Hawking wa Uingereza amefariki. Taarifa kamili ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Msomaji ni Nakoleli Hongoli. Tunaanzia nchini Colombia ambapo boti moja la abiria lililokuwa limebeba takribani watu 150 lilichukua dakika 5 tu kuzama katika bwawa la maji nchini Colombia. Matangazo mengine kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ni hapo mwendo saa 12 kamili katika taarifa ya kina ya Dira ya Dunia. Unaweza kuyafuatia matangazo yetu kupitia bbcswahili.com. Jina langu ni Nakoleli Hongoli, hii ni BBC.